Shosti Tusemezane.
Kuna kitu kinaitwaga lango. Hususan lango tunarifaa sana sana katika mambo ya kiimani kwamba lango ni uzao wa kwanza, haswa pale ambako mtoto amezaliwa na ni mtoto wa kwanza anakuwaga ni lango, sawa eh? Kwenye madhabahu sana sana spiritual world. Na watu wengi wanasema kwenye imani kwamba lango likiwa imara linamaanisha linafungua malango mengine na kadhalika, na lango hilo likiharibiwa linaharibu malango mengine na kadhalika. Lakini kuna kitu pia, kuna mtu kuna siku alikisema sehemu, akasema hivi, huyo dada, muda mwingine inaweza ikawa lango sio tu uzao. Yeye akaelezea kwamba lango inaweza ikawa kwenye familia yenu akaolewa mtu katikati au akaoa labda dada wa mtoto wa tatu kutoka wa kwanza, asioe wala asiolewe hapa, akaja mtu wa tatu au ni mdogo wao akaolewa au akaoa, lile ni lango, linakuwa ni lango la ndoa. Mwingine akatusua kwenye maisha, linakuwa ni lango la utajiri. Mwingine akafanya nini, anaweza akawa lango. Kwa lango lilivyokuwa kwamba tunaamini kwamba ni uzao tu, lakini pia muda mwingine sio uzao tu, muda mwingine ni baraka ambazo kila uzao umebarikiwa nazo. Inaweza ikawa ni baraka kama nilizosema za ndoa, za biashara. Inaweza ikawa ni baraka kama nilivyosema za ndoa, za biashara, lakini anazo uzao mwingine, anaweza sio wa kwanza. Kwa lango linaweza likawa uzao wa kwanza, au pia tafsiri nyingine ya lango linaweza likawa ni zile milango ya baraka iliyofunguka tofauti tofauti kutokana na uzao husika. Kwa hiyo sijui wewe lango lako ni nini. Linaweza likawa lango lako ni uzao, linaweza likawa wewe kwenye familia yako, wewe biashara ndo lango lako, inaweza ikawa kusafiri kwenda nchi za nje ndo lango lako, inaweza ikawa, yani kila mtoto ana lango lake. Na pia spiritual world, lango ni uzao wa kwanza. Kwa hiyo naamini kuna vitu tumejifunza katika tafsiri ya lango. Kwa hiyo kuna lango kama uzao na lango kama milango ya baraka. Kila la heri mpendwa.
Shosti Tusemezane.